Tutalinda, tutatetea, tutapigania kwa maslahi ya taifa kwa salama. Ah, nachezea eh?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mjini, Ndugu Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Ndugu Mkurugenzi Ofisi ya Makamu wa Rais Utawala, Ndugu Mkurugenzi wa Sherehe na Maadhimisho ya Kitaifa, ndugu wakurugenzi na maafisa mbalimbali mliopo katika maadhimisho haya, ndugu wananchi, akina mama wenzangu, ndugu wananchi, akina baba, ndugu waandishi wa habari, ndugu zangu masheha, kwa sababu natambua kwenye kazi kama hii masheha wanakuwa hawakosekani, wapo eh? Ndugu wananchi waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Habari za nyumbani kwetu na wazee na watoto wetu. Awali ya yote, napenda nichukue nafasi hii kumshukuru kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa rehema zake na kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa katika ufunguzi wa maonyesho ya kumbukumbu ya hayati Mzee Abedi Amani. Ndugu zangu, maonyesho haya yana lengo la kumkumbuka na kumwenzi mzee wetu Sheikh Abedi Amani Karume kwa ujasiri na uzalendo wa kuikomboa na kutuletea uhuru na maendeleo katika nchi yetu. Naomba nianze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa uongozi wake madhubuti na makini kwa wananchi wa Zanzibar, pamoja na kuendelea kuienzi siku hii maalum kwa umuhimu wa taifa letu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ampe rais wetu wepesi katika kutuongoza. Naishukuru Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa maonyesho haya muhimu. Pia nawapongeza waandaaji wa shughuli hii kwa maandalizi mazuri na mapokezi mazuri mlionipa, na kwa umuhimu wa pekee nawashukuru sana kabisa wajasiriamali wenzangu wote na taasisi mbalimbali pamoja na wananchi kwa kushiriki katika maonyesho haya. Aidha, napenda niwapongeze wale wote waliojitokeza kusaidia kwa njia moja au nyingine katika kufanikisha maonyesho haya, hususan ndugu zetu wa ZSSF na PBZ, nawapongeza sana na inshallah Mwenyezi Mungu atawarejeshea chingi pale mlipotoa kihaba. Ndugu waalikwa, wananchi, mabibi na mabwana, tutakumbuka kwamba kila ifikapo tarehe 1 hadi tarehe 6 ya kila mwaka kwa mwezi huu wa Aprili, nchi yetu huadhimisha wiki ya kuwaenzi viongozi wa kitaifa, waasisi wa mapinduzi na katibu wa kwanza wa chama cha Afro Shirazi, ambapo tarehe 7 Aprili ni siku ya kumbukumbu ya marehemu Sheikh Abedi Amani Karume. Mzee Karume alizaliwa tarehe 4 mwezi Agosti 1905 katika kitongoji cha Pongwe Mwera, wilaya ya Kati Unguja, ambapo alilelewa na kupata elimu ya madrasa na skuli. Katika maisha yake, marehemu Mzee Abedi Amani Karume alikerwa sana na utawala uliokuwepo wakati huo ambao ulimbagua mtu mweusi na kutoa kipaumbele zaidi kwa jamii nyingine zilizokuwepo wakati huo. Kufuatia hali hiyo, marehemu Mzee Abedi Amani Karume pamoja na wanamapinduzi wengine walianza harakati za kuingia katika siasa na hatimaye wakaunda chama cha Afro Shirazi Party, yaani ASP, ambacho kiliratibu mapinduzi matukufu ya Zanzibar yaliyofanyika Januari 12 mwaka 1964. Ndugu zangu, penye mafanikio hapakosi upinzani na matatizo.
Si wote waliopendezwa na mapinduzi hayo. Sambamba na harakati za Mzee Abedi Amani Karume kuiletea maendeleo nchi yetu, hivyo tarehe 7 Aprili mwaka 1972 marehemu Mzee Abedi Karume aliuawa na wapinga maendeleo katika eneo la ofisi kuu ya ASP kwa wakati huo Kisiwandui, ambapo kwa sasa ni ofisi kuu ya Chama cha Mapinduzi, na kwa bahati nzuri alizikwa katika eneo hilo hilo ambalo wapinzani walipoteza roho yake. Ni jambo la kusikitisha sana, lakini ni jambo la kutia moyo kwamba Chama cha Mapinduzi na serikali zake kwa ujumla zimeamua kulitunza eneo hilo pamoja na kuweka kumbukumbu hiyo ambayo kwa sasa ni somo tosha kwa vijana waliozaliwa na baada ya mapinduzi na baada ya kifo cha Mzee Karume. Napata fursa ya kulitembelea eneo hilo ili kujifunza zaidi historia sahihi ya nchi yetu. Ndugu zangu, vijana wetu, nawaomba sana mtoke mfanye utalii katika jumba la afisi kuu ya Chama cha Mapinduzi pale Kisiwandui, kwa lengo hili moja tu, kupitia siku ya leo na umuhimu wake. Pale mtakuta kuanzia eneo ambalo aliuliwa marehemu Abedi Amani Karume, lakini hamtaishia hapo, mtakuta eneo ambalo amezikwa marehemu Abedi Karume. Pale mkifika, kuna utaratibu maalumu ambao utatumika, kuna watu maalumu ambao watawatembeza na kuwaonesha sehemu zote ambazo zimehusika na marehemu na kifo cha marehemu Abedi Amani Karume. Ambao hawajawahi kufika pale, nataka niwaambie kwamba pana mpaka alama za risasi ambazo zimempiga na zikapiga kwenye kiambaza. Lakini haikuishia hapo, ipo kumbukumbu ya mpaka baskeli ambayo alikuwa anatumia uhai wake. Lakini haikuishia hapo, ipo kumbukumbu ya mpaka meza ambazo alikuwa amekaa yeye na wana mapinduzi wenzake katika mazungumzo yao. Ndugu zangu, watoto wangu, nilipofika hapa nimemuuliza kweli DC, lakini nilimuuliza kweli na katibu, na wote wakaniambia katibu akaniambia mimi hata hayo maandalizi ya mimba yangu mimi alikuwa hayajafanyika. DC kaniambia mama wewe, mimi hapo baada ya miaka 10 ndio nimezaliwa. Kwa hiyo ni kweli kwamba miongoni mwenu asilimia kubwa yenu hapo ni ambao hamujui historia vizuri ya marehemu Abedi Karume. Huyu alikuwa ni kiongozi wetu jasiri, kiongozi ambaye alijitolea kupambana kwa ajili ya Wazanzibari. Ni vyema sana kama serikali ya Chama cha Mapinduzi ilivyoweka wiki na siku hii kwa ajili ya kumwenzi, basi na nyinyi vijana wa sasa ambao mmesoma historia katika makaratasi, mkatoka mkenda mkafanya utalii katika maeneo ambayo yametajwa, mkaona uhalisia ulivyo.
Na alipofika huku, bahati nzuri au mbaya, hakutaka tena kuendeleza kusoma, akajishughulisha na shughuli zake ndogo ndogo, harakati ndogo ndogo kama ubebaji wa vikapu bandarini, kabeba vikapu mpaka 1925 akajiunga rasmi na chama cha ubaharia. Kenda ubaharia mpaka 1918, wakati vita vya pili vya dunia vinakaribia, mamake mzazi akamshauri hizi shughuli achane nazo kama kumuhami asije akapata matatizo katika zile nchi anazokwenda. Katika kuacha baharia akaingia katika timu za mipira, Africa Sport Club, New Generation, Vuga Boys. Kutoka kwenye mipira 1938 ndipo akajiunga rasmi na siasa. Na alipoingia katika siasa hakukuwa na vyama ambavyo tumevizoea kama sasa hivi. Kulikuwa kuna vyama Africa Association, Shirazi, Hindu kama vyama vya matabaka au makabila. Na hapa tunaona kifimbo chake ama taswira ya kifimbo ambacho alitumia rais wetu Abeid Amani Karume. Na picha inayofuata hapa tunaona watoto wake. 1944 alifunga ndoa na Bibi Fatma Gula Hussein ambaye tumezoea kumwita Mama Fatma Karume. Wakabahatika kupata watoto watatu. Wa kwanza Asha Karume, akaja Amani Karume, akafuata na Ali Karume. Lakini Asha Karume inasemekana baada ya siku ya pili kuzaliwa alifariki, akabaki Ali Karume.
Asha Karume ambao tunaona katika picha yake hii, watoto wake wawili, Mheshimiwa Abeid Amani Karume na watoto wake wawili. Na vile vile rais alipopata urais Abeid Amani Karume hakutaka kugawa matabaka kama wa chini wabaki wa chini na wa juu wa juu, ndipo alipoamua kugawa heka tatu tatu za ardhi ili hata mnyonge naye zimkizi kimaisha. 1966 walikuja wageni kutoka Dar es Salaam, akawatembeza katika shamba lake la migomba ambalo linapatikana Mbweni mjini Zanzibar. Na picha inayofuata 1970 walikuja rais wa Yugoslavia kaja kumpongeza Karume kwa kazi nzito walioifanya mapinduzi, kwa vile tulikuwa tukitawaliwa hatukuwa na uhuru, kwa maana kazi yote nzito walioifanya Karume mpaka tukapindua tukawa huru, ndo akaja kupongezwa na Rais Broz Tito. Karibuni eh? Na hapa tunakuta baskeli. Hii ni mfano ama taswira wa baskeli aliyotumia rais wetu Abeid Amani Karume, lakini sio halisi halisi Kisanduku, ni mfano wake tu tumeweka. Na hapa 1934 Kisiwandui hadithi 1934 aliwaunganisha vijana katika timu ya mpira Africa Sport Club. Karume mwenyewe alikuwa ni huyu hapa kwenye duara, wakati ndo anacheza mpira hapo kijana. Ilipofika tarehe 7 mwezi wa 4 1972 ilikuwa ni siku ya Kisiwandui, wakati huo ni makao makuu ya Afro Shirazi Party. Ilikuwa ni ada na desturi yake, kila anapomaliza harakati zake kutwa jioni anakwenda pale kucheza michezo mbalimbali ikiwemo zumna, drafti na kuzungumza harakati za kisiasa. Kwa hiyo mauti wake ulimkutia mle mle. Walikuwepo na wajumbe wenzake hapa ama wenzake waasisi wa Afro Shirazi Party wote hawa walikuwepo hapa. Mheshimiwa Shakombo ambaye ni mshika fedha, yeye ilimparuza tu risasi ya kofia, wote hakufariki, alifariki ni Mheshimiwa Abeid Amani Karume. Waliobakia walipata majeraha mbalimbali. Muhidini Ali Omar yeye zilimpata risasi mbili za bega. Mheshimiwa Thabit Kombo zikampata mbili za miguu, Ibrahim Sadala ikampata kidevu, Mtoro Rehani Kingo yeye bahati nzuri au mbaya hakupata, kwa sababu baada yeye alienda msalani, kitendo cha kuinuka tu ndio akatokezea mtafaruku huo, kwa maana akanusurika. Lenge kundu kwa Mheshimiwa Abeid Amani Karume ambaye alipigwa risasi 8 za kifua sawa sawa na uhai wake ambao aliotumiwa wakati wa madaraka, kaongoza 64 mpaka 72, ni miaka 8. Kuna tatizo lolote?
Ilikuwa mipango kabisa.
Kwa huru rais wetu aliongoza miaka 8, mengi matunda yametuachia ikiwemo elimu bure, nyumba za wakati kwa baharia alipotembea China, alipokuta majumba yamejengwa akasema hii ni hatari, mimi nitakapopata urais nitajenga majumba marefu, lakini hakuingia hivi ambazo tunaanza michezani. Matunda mengi tumeyapata kwa kama sasa hivi tunatumia. Kufariki kwake nafasi ya pili akashika Mheshimiwa Aboud Jumbe Mwinyi. Huyu ndio rais pekee aliongoza miaka mingi, kaongoza 72. Na hivi ni viatu vyake alitumia pamoja na mwani yake. Kuondoka Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi akaja Sheikh Abdul Wakil. Sheikh Abdul Wakil yeye naye bahati nzuri aliongoza miaka 5 kwa sababu alikuwa mtu wa dini sana. Akaona dini na siasa kwake vitu vile tofauti. Akaongoza miaka 5, akajiuzulu, akaendelea na harakati zake za kisiasa. Ndipo akaja komando wetu Dr. Salmin Amour Juma, na hapa ndipo tulipoanzisha mfumo wa multi-party system, mfumo wa vyama vingi umekuja kwa Dr. Salmin Amour Juma, ndipo kaundwa kanuni na sheria kwa maana rais anakaa awamu kwa awamu. Kipindi cha kwanza miaka 5 anakaa, baadaye anafanyika uchaguzi tena, kinakuja kipindi cha pili, akimaliza anaingia rais mwingine. Kwa maana kumaliza kwake yeye akaja radio television za kupia habari, kwa maana saa 2 pale usiku watu washatule majumbani, mtu anapita na sahani ya shaba la mgambo la mgambo, kesho kuna kitu fulani, kwa maana anapata, kwa maana taarifa zetu tulikuwa tukipitia upato, chombo cha mawasiliano ama cha kupia taarifa. Kwa hiyo tunakuja katika kipengele chengine cha chaguzi za Zanzibar.
Na hii kanga hapa.
Asante Pakacha. Gazeti za zamani. Haya magazeti ya zamani, Afrika Kwetu, Kweupe na Maarifa, yalikuwa akitoka muundo kama huu, na yalikuwa hayatoki kila siku kama magazeti hivi yanavyotoka sasa hivi. Na hapa tunakutana na picha hii ya Rais Abeid Amani Karume, kampeni yake ya mwanzo 1961 kiwanja cha Darajani. Na hapa tunakutana na kisanduku chake alichopigia kura mwaka 1963 katika jimbo la Kwahani. Hichi ni kisanduku chake halali alichopigia kura 63, ambao mwaka huo ndipo ulipotokezea uhuru bandia. Kulikuwa kuna vyama vitatu ambavyo ni hivi hapa: Afro Shirazi Party ni cha Karume, Zanzibar Nationalist Party huyo Mwarabu na Zanzibar and Pemba People Party Mohamed Shamte. Wakati huu Mwarabu kishajua watu washachoka madhila, kwa maana bila shaka sasa hivi Karume akifanya uchaguzi mimi atanishinda tu, kwa hiyo nifanye mbinu gani ili mimi niasinishinde? Ndipo akaamua kumshawishi Mohamed Shamte ili naye aunde chama chake. Atakaposhinda Karume, yule Mwarabu achanganye kura zake na Mohamed Shamte wazidi kumpinda, na ndivyo ilivyotokezea. Karume alishinda, alipata viti 13. Mwarabu alipata viti 12. Mohamed Shamte alipata viti 6. Kwa maana bado Waarabu wana nguvu, wakachanganya kura zake na huyu Mohamed Shamte 12 na 6 zikawa 18. Kwa maana bado wakaendelea kuongoza wao mwaka ule 163. Kwa maana Karume hakuridhika, hakutosheka, ndipo kufika 64 akapindua. Kwa vile hapa alishinda Halabi lakini hakumpa. Kufika 64 ndo Karume akapindua. Haya yalikuwa ni matokeo ya kura ya Unguja na Pemba. Tunaendelea kipengele kingine. Hapa tunaona ramani ikionyesha tarehe walizopata uhuru kwa njia tofauti. Yenye nembo nyekundu wamepata uhuru kwa njia ya mapinduzi, ikiwemo Zanzibar tumepindua, tumemwaga damu tukapata uhuru wetu. Yenye nembo ya kijani wamepata uhuru kwa njia kwa mapambano ya kijeshi ikiwemo Kenya. Na hii yenye nembo ya zambarau wamepata uhuru wao kwa njia ya amani ikiwemo Tanganyika, Kaweni, Mishemie. Na hii yenye nembo ya njano, nchi hizi mbili hazikutawaliwa. Tutakuja katika mapinduzi yenyewe kufanya, wakaamua kuandaa fete, sherehe, ngoma mbalimbali zilikuwepo hapo. Kufika saa 6 za usiku walikuwa hawaelewi kitu, wakarudi majumbani kwao. Walikuwa wanajua nini tunafanya. Ilipofika saa 8 ndipo walipoamua kuvamia kambi. Miongoni mwa kambi iliyovamiwa Bomani. Picha hii tunaona ni picha ya kwanza, mlango wa Bomani katika skuli ya Jang'ombe. Wakaingia Bomani, wakaingia Mtoni, na kituo cha mwisho kupatikana ni Malindi, ambao tukapata silaha hizi hapa ndio zilizotusaidia katika mapinduzi. Kabla ya hizi tulikuwa tukitumia silaha za jadi, mawe, panga, mndo. Hizi ndio silaha ambazo tukitumia kipindi hicho, kwa maana hizi ndio baada ya kupindua tukapata silaha hizi. Picha ya pili hapa inaonyesha wakati wa mapinduzi tunalipiza visasi, kwa sababu sisi tulikuwa hatuna uhuru, tukitawaliwa tu. Watu wa Arabu walikuwa wakitunyanyasa sana, kwa maana sisi tushashinda, tushapata uhuru, tukaanza kulipiza visasi. Tukiona leo tuko, wewe babako alikuwa akinipiga sana, wewe mzee wako alikuwa, kwa maana alikuwa analipiza kisasi. Kwa maana Karume akaamua wale watu wachukuliwe wakaekwe kinua miguu kwa ajili ya usalama, wasipate kudhurika na kitu chochote. Na wale waliokuwa wageni hapa wakanakata permit na kusafiri na kwa ndege yao East Africa, kwa maana wengine wakaondoka wakabaki wenyewe hapa. Na picha inayofuata hapa tunamuona Brahman Babu kulia, katikati John Okello, huyu Mheshimiwa Abeid Amani Karume. John Okello ni miongoni mwa wana mapinduzi, tunasema kama master plan wa mapinduzi, alisaidia namna moja ama mbili kusaidia katika mapinduzi mpaka tukafanikisha kufika hapa. Zanzibar ni chema atakeaje, tuna uhuru wetu. Na huyu hapa ni Profesa Thomas, aliunda katiba na sheria baada ya mapinduzi, ndio akaunda katiba na sheria. Na picha ile pale tunamuona Jamshid bin Abdullah ambaye ndio mtawala aliyempindua Karume 64. Huyo alivaa suti, yupo na familia yake Jamshid bin Abdullah, na mpaka leo hajafariki. Na vile vile tarehe 26 mwezi wa 4 tukapata kuungana muungano wetu Tanganyika na Zanzibar. Mwalimu Nyerere akimkabidhi hati ya mkataba Abeid Karume, muungano udumu. Na hapa tunachanganya mchanga, huyu mtu wa Zanzibar, Nyerere mtu wa Tanganyika, ambao tunachanganya mchanga. 64 Afro Shirazi Party kilipoungana na TANU kikazaliwa chama cha CCM. Na hapa tunakutana na Siwa. Hili siwa linatumika katika baraza la wawakilishi la zamani. Kaondoka na hoteli yake, bado hatujapata.
Najenga bandari.
Inshallah.
Iko siku hiyo
Haya ni miongoni.
Jenga bandari.
Hii furaha visiwani Maruhubi. Ni miongoni baadhi ya matunda yetu ya mapinduzi ya Zanzibar. Picha namba 1, Mwalimu Nyerere akifungua nyumba za wazee Sebleni ambazo mpaka leo wazee wote walikuwa hawajiwezi wanashughulikiwa na kuendelea kuzitumia. Picha namba 2 tukapata kiwanda cha maziwa Mtoni kikapewa majina Mapinduzi Maziwa Safi. Hili lilijengwa na Sultan Barghash mwaka 1880. Alijenga jumba hili kwa ajili ya kuwakodisha vibarua wake kwa pesa ndogo, na pesa zile zile zikawasaidia wenyewe katika huduma maji, chakula na mahitaji mengine. Kwa maana sasa hivi baada ya kutoka hili kuna jumba jingine lenye muonekano huu. Jumba la Tunaona picha ile pale kwa kuna makontena, after kuna muonekano ule na night kuna muonekano.
Copyright ni ya kwetu. Sisi. Hii tumefanya wenyewe ZCCM pekee pale. Kiasi gani? Hii kwa gramu 100 tunauza 1500, nusu kilo tunauza 15,000, na kilo moja tunauza 28,500, na robo kilo tunauza 35,000.
Hii ni nusu kilo,
Hii 15,000 kilo 28,500. Karibuni sana. Kilo ni shilingi 28,500,
nusu kilo 15.
ambayo hiyo lakini ni sasa ni tayari imeshakuwa, yani imesha.
Benki ya Watu wa Zanzibar. Benki ya Watu wa Zanzibar tuko sehemu mbili, kuna PBZ ya kawaida na PBZ Islamic. Hapa tunatoa huduma mbalimbali, tuna wakala hapa tunaweza kufanya malipo tofauti kama kuweka pesa, kutoa pesa, kama kuunga mkono maadhimisho ya marehemu Mzee Karume. Tunafanya malipo pia ya kiserikali, tuna huduma pia, tunafungua account na nyinginezo.
Mikopo mnatoa kwa kuadhimisha maadhimisho?
Kwa hapa
Kwa kuadhimisha maadhimisho.
Wakija mabranchi tunatoa. Asanteni sana. Nawatakia kila la heri.
Kazi njema.
Ndo umezingwa hapa na hapa.
Hapa ni Bwana Abdurahman Musa, naye pia ni mfuko wa hiari. Tupo hapa kwanza kuunga mkono juhudi za serikali, lakini pia kutambua na kukumbuka mazuri na mema aliyotangulia kufanya kiongozi wetu. Kwa hiyo kama tunavyojua hifadhi ya jamii, tunasikia kuna nyumba, elimu bure. Kwa hiyo pia na sisi ZSSF ni moja ya hifadhi ya jamii. Kwa maana hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa wanachama wetu kuhusiana na hifadhi ya jamii Zanzibar, vipi inafanya kazi, faida gani inapatikana. Lakini pia katika hifadhi ya jamii hii hatunayo wafanyakazi walioajiriwa tu peke yao katika taasisi rasmi, tunao wajasiriamali.
Kilala chini. Yule mmoja baada ya kuona wale wazee wengine washakuwa chini, wanataka kukimbia sasa. Kumbe mlinzi mmoja alikuwa amejificha sehemu pale ipo amejificha. Kwa hivyo yule muuaji akapewa pale pale amepigwa risasi. Kwa hivyo yeye alikuwa pale pale na uhalisia wa jengo ulikuwa kama hivi kipindi kile. Kwa hivyo ilikuwa ule ukuta wa nje ulikuwa haupo, ulikuwa pawazi kabisa, ulikuwa pana njia kuu pale. Kwa hivyo yule muuaji aliuliwa hapa hapa katika mlango mkuu huu. Kwa hivyo jina lake alikuwa Humudi Muhammad Humudi. Muuaji alikuwa ni mwanajeshi na alikuwa na cheo cha luteni. Kwa hivyo baada ya kupigwa risasi yule muuaji, na walikuja watu wengi. Kwa hivyo wale wazee, wale watu wengine walikuwa wao lengo lao ni kushambuliana na walinzi ambao walikuwa wakilinda Mzee Karume, lakini walinzi kipindi kile walikuwa mbali, wamekaa, hawako pale pale katika eneo la Kisiwandui. Kwa hivyo baada ya kufanikiwa wale mashambulizi wa nje, ndio yule mmoja akaingia na yeye kumpiga risasi Mzee Karume. Kwa hivyo baadaye wakashindwa, lakini wale, kwa hivyo wakakimbia sasa, wengine wakakimbia Makapani, wengine wakakimbia sehemu tofauti. Lakini baadaye serikali kwa makini ikaweka ulinzi mkali, akawa hakuna mtu kutoka na kuingia, kwa watu wote wakapatikana.